Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na mchambuzi Ally Mayai. Tunakupiga na story na kujua vitu vingi sana hususan kwenye soka letu. Jana pale Benini, Taifa Stars walirusha karata yao ya kwanza dhidi ya Niger, mchezo ukiwa umeenda sare ya goli 1-1. Tunarudi nyumbani dhidi ya Algeria. Algeria jana akiwa katika uwanja wake wa nyumbani alimkaribisha Uganda. Mimi nilicheki mpaka half time mechi ilikuwa Algeria anaongoza goli 1. Sijafahamu full time ilikuwa ni ngapi. Tuko na Ally Mayai, tutajua vitu vingi kutoka kwake. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam bana. Karibu karibu hapa KT Shop, kijiwe cha chai, chai bora kabisa ambayo inapatikana Dar es Salaam, huwa inapatikana KT Shop. Kwa hiyo karibu sana upate chai pamoja na vitafunwa mbadala kuanzia sambusa, kababu zinapatikana hapa KT Shop, mtaa wa Chaga Street pa KT Shop kuanzia alfajiri mpaka saa 4 saa 5 usiku kila siku kwa zaidi ya miaka 50, mtaa wa Chaga Street, hii KT Shop inatoa huduma hii zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo karibu katika hilo kwanza.
Lakini Watanzania tuna utaratibu, tunajua chai mwisho saa 4 hivi saa 5, alafu kuendelea na chakula cha.
Hapana, utaratibu huu ni utaratibu wa baadhi. Ni kweli watu walikuwa wanajua labda chai sijui, hapana. Muda wote ni muda wa chai, na ndio hata sasa hivi tunazungumza hapa ni saa 10 lakini unaona watu wanakunywa chai hapo KT Shop. Kwa hiyo muda wote ni muda wa chai, iwe ni saa 7 mchana, saa 9, saa 10, saa 2 usiku, saa 1 asubuhi, muda wote ni muda wa chai. Ndio sababu watu wanaburudika, wanataka kuburudika kwenye chai, huwa wanakuja hapa KT Shop. Tuanze kuzungumzia masuala, umezungumzia mechi ya jana ya achilia mbali ya Taifa Stars na Niger. Unazungumzia mechi ya Algeria na Uganda. Mpaka half time ni kweli kwa 1-0, lakini mechi imalizika Algeria ikiwa inaongoza kwa bao 2-0. Uganda jana walifungwa bao 2-0 na Algeria. Kwa hiyo Algeria ndio anaongoza kwenye kundi letu akiwa na alama 3, alafu sisi tuna alama moja moja wawili, alafu Uganda ndio iko chini kabisa katika kundi kwa sababu wamepoteza mchezo wa kwanza kwa kuruhusu mabao 2-0 dhidi ya Algeria.
Kuna watu wanataka kwanza utuelezee kundi letu wanapita timu ngapi, mbili ama moja?
Makundi haya utakumbuka kuna hatua kwanza, kuna preliminary stage, kuna hatua za awali ambazo zilianza, lakini sisi kwa nafasi tulionayo hatukuanzia kwenye hatua ya awali. Zilianza timu kama 9 au 10, wakina Eritrea, timu zile ziko chini kabisa. Alafu ndo zikatoana, alafu ndo zikaingia, tumeingia kwenye hatua ya makundi. Makundi yapo 12. Makundi haya 12, kila kundi moja linatoa timu mbili ambazo ndo zinakwenda kwenye hatua ya fainali ya ambazo zitafanyika kule Ivory Coast mwaka 2023. Kwa hiyo kila kundi ni timu mbili, yani timu ya kwanza na timu ya pili, kwa sababu kumbuka, unajua tangia 2018 AFCON idadi ya timu ziliongezeka. Miaka ya nyuma zilikuwa ni timu 16, lakini tukafanikiwa CAF baada ya kufanya udhamini na nini, zikaongezeka idadi ya timu hadi zimefika timu 24. Kwa hiyo zinazofika kwenye hatua ya fainali ni timu 24. Kwa hiyo kila kundi linatoa timu mbili, ingawa mwenyeji huwa anakuwa na advantage. Mwenyeji yule ndio kunakuwa na kundi lako, lakini mwenyeji huwa ana advantage ya kuingia moja kwa moja, ingawa ndio kuna kuwepo kwenye kundi amepangwa, lakini huwa ana advantage ya kuingia kama mwenyeji.
Tumeona jana Taifa Stars katika uwanja wa Benini tumetoa sare goli 1. Binafsi kuna watu walichukulia matokeo ni tofauti, waliamini mechi rahisi na uwezo tungeshinda kwa aina tulivyokuwa tunaona wanapocheza na Niger. Jicho lako liliona kama Watanzania wengi walivyoona kwa hii ndio mechi ya kupata sisi pointi 3.
Ni kweli, of course ni moja kati ya mechi ambayo of course ni mechi ya kwanza, ni mechi ya away, lakini kwa nafasi tulizotengeneza na watu walijadili sana ile nafasi ya Kibu Dennis, ile nafasi ambayo of course alikuwa akapiga back pass lakini akawahi kutokana na speed yake, alafu sasa accuracy rate, yani kuipasia nyavu, ndio akapiga mbali mpira akagonga nguzo. Kuna header zile, kuna moja Samatta alipiga header ikawa sio nani. Kwa hiyo of course kwa mechi ile pale ya away, kwa sababu kocha huwa plani lazima awe na plani mbili kwa away. Kama utapata alama 3 basi at least upate alama 1. Kwa hiyo hata hiyo yenyewe kupata alama 1 away huwa ina thamani kubwa sana. Ingekuwa tumecheza nyumbani mechi ya kwanza afu tunapata alama 1, hapo kwa kweli ndio ingeweza labda kuwa kidogo na maumivu, lakini kupata alama 1 away kwa mechi ile pale na approach ambayo aliingia nayo mwalimu, uliona inaonekana kabisa kwamba kocha wa Niger alikuwa anazifuatilia mechi zetu ambazo tulikuwa tunacheza. Unaona Haji upande wa kulia fullback Haji Unoga. Unaona kabisa kwamba walikuwa wana plani wale Niger Ya kupitia upande ule kule ambapo Haji anaonekana kama ni central defender. Kuna baadhi ya vitu fulani vya fullback kama vinakosekana na unaona ikapelekea hadi anapata yellow card, kitu ambacho hadi mwalimu anafanya mabadiliko, unaona kabisa kwamba anahofia upo uwezekano angeweza kupata second yellow alafu tungekuwa pungufu, pengine wangeweza kutumia nafasi hiyo, lakini kwa plani yao walikuwa wameplani na mwalimu jinsi ambavyo walivyo react na ameonekana kuweza kufanikiwa kama hivyo. Baadaye akamtoa akamuingiza Kibwana na kwenye safu ya kiungo ukaona akafanya mabadiliko. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona mwalimu Kim Poulsen anaifahamu timu, anafahamu kikosi na anaingia na strategy ambazo kwa kiasi fulani zimeweza kusaidia, hata kama ndio hatuja perform kwa kiwango kikubwa sana ile mechi, kwa kiasi kubwa ndio tuna defend, lakini kwa namna ambavyo timu ilikuwa inacheza na composure aliyokuwa nayo, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Samatta, composure aliyokuwa nayo, lakini kwa walinzi huwezi kuacha kumzungumzia mtu kama Dickson Job kwenye mchango wake kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kocha kuna kitu ambacho wamekiweka na malengo ni kuingia kwenye hatua ya fainali za AFCON za mwakani. As far as tumeanza na alama moja, kwa hiyo mechi ya nyumbani kama tukipanga strategy za kuwa na alama tatu mechi zote za nyumbani, alama 9, maana yake ni kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kupata nafasi kuwa moja kati ya timu mbili katika kundi hili la timu nne, hasa ukizingatia kwamba tumetoa sare na Uganda wamepoteza. Kwa hiyo mshindani mkubwa wa kwanza atakuwa ni Algeria.
Tunarudi hapa nyumbani dhidi ya Algeria, mchezo tuliocheza tarehe 8. Lakini jana katika mechi inaendelea kuna kitendo alikionyesha Aishi Manula.